Hopeland, Mombasa. Mombasa, on your way to the airport, behind KRA staff houses. We love God, we love people. My name's are Reverend Ayubu Musyoka Nzui. Asante. Wewe kama ungeulizwa ombi au tamanio lako ni nini, ungemwambia Mungu nini? Kama Mungu angekuuliza tamanio lako hasa lililojaza moyo wako ni nini? Nimwambia unahitaji ghorofa? Mwambia anahitaji V8? Nimwambia anahitaji a decent home? Ungemwambiaje huyu Mungu? Kama ungeulizwa tu wewe kweli kabisa kilichojaza moyo wako na hitaji lako lile la sawa kabisa ambalo hata kwenye kioo tukiwekewa pale itakuwa ni sawa, ungesema ni nini? Sasa basi sikia hivi, haya mafundisho ninayokufundisha na kuomba, ukisikia, ukisikiliza na upate, geuka.
Amen. Amen.
Make a decision.
Amen.
Fanya uamuzi, hata wewe unayenisikiliza.
Amen.
Hakuna kitu kizuri kama mtu kitu kilichowekwa na Mungu ndani mwake afike ndani ya kanisa kama hili, identify kwamba hili ni kanisa la sawa, hili ni kusanyiko la sawa, hawa wachungaji wako sawa, hawa viongozi wako sawa, ndani mwangu mimi ni mwinjilisti, ndani mwangu mimi ni mwimbaji, ndani mwangu naweza mimi ni mwalimu wa Sunday school, ndani mwangu kuna hii na hii, na mimi nitaanza kufanya na afanye.
Amen. Yes. Amen. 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 Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Hakuna kitu kizuri kama hicho.
Amen.
Nitaenda taratibu ndugu yangu, usifikiri nitakimbia, hapana.
Amen.
Na masaa yangu yakiisha, I will stop. Why? Nahitaji upate
Amen.
maana wewe Roho atakuhudumia hata Pastor Benjamin, tatizo kubwa tulilonalo hata sisi wachungaji ni kwamba vitu vile tunavyouliza Mungu haviambatani na moyo wa Mungu.
Amen. Amen.
Wewe unawezaje kukaa ndani ya kanisa you do nothing? Kweli utumishi ni wa kuwa mzee wa kanisa peke yake? Utumishi ni wa praise and worship peke yake?
Amen.
Kweli utumishi ni wa hospitality? Tafadhali mimi naongea na wewe.
Amen. Amen.
Je, kutembelea wenzio si utumishi?
Amen.
Kutembelea wadada wale umesikia na wandugu hawajisikii vyema si utumishi huo?
Utumishi. Utumishi.
Leo ungeulizwa ombi lako ni nini, ungesemaje?
Amen.
Hakuna kitu cha watasemaje. Nilikuja juzi, sasa watu wanione ninafanya, watasemaje? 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 Si wache waseme, wache waseme kwanza, waanze saa hii kule kusema.
Amen.
Wanafikiri ni wangapi walisema? Unafikiri kina Pastor Benjamin walisema mara ngapi? Unafikiri kina Ayubu Musyoka Nzui walisema mara ngapi?
Sana.
Sasa ona kama mimi nauliza, Mungu angekuuliza
Amen.
mwambie mwenzako tafadhali, ukisikia hili neno leo,
Tafadhali usikie neno leo.
geuka, fanya kitu.
Geuka. Fanye kitu.
Mwambie mwenzako usijicheleweshe baraka zako.
Amen.
If you can be asked by God himself, ask what you need. What can you answer him?
Kama ungeulizwa na Mungu mwenyewe live, Mungu mwenyewe kwa ndoto ama kwa unabii ama kwa maono, sema utakacho nikupe, wewe ungesema nini? If God can come into a servant life, na aongee kupitia kwangu mimi, uulizwe swali kama hilo, wewe utasema ni nini unataka? Feni na Teresia. Swali linakuja hivi, haya yote ni maswali. Katika vitu vyote ulivyo navyo, tamanio lako na kipaumbele chako ni nini? What is your priority before God? Kipaumbele chako ni nini? Sasa sikia. First King 3:4-5. I know, Dama, you have your phone. First King chapter 3 verse 4 to 5. Can you read that, Dama? First King chapter 3 verse 4 to 5. Asante mami. Asante. Kuna mama kule juu ameniuliza akafanya mkono hivi. Alikuwa hajapata. Pastor Vincent and Pastor Kindu, always I urge you before you go, you rush to explain a point, make sure people have understood the scripture you are referring to. You are my sons, and that's why hili ni jambo nimeenda kwingi sana, wahubiri wengi hawajajua hili. Hakuna coverage unaweza kufanya kama watu wanarukaruka maandiko hawajui unasoma wapi. Can you read that? Twende haraka.
Tasoma. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko,
Huyo ni Sulemani. Twende.
kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa. Pastor Benjamin, ng'ombe wa kwanza, ng'ombe wa pili, ng'ombe wa tatu. Reverend, labda kulikuwa na kondoo. Sawa ndugu yangu, mimi sina shida. Hawa ni kondoo, hawa alikuwa ni mbuzi, hawa alikuwa ni ng'ombe, ni live. Ni live, sawa. Si ukweli. Alikuwa si kama msumeno unachukua ng'ombe ya kama handcraft ati ikatwe itawanyishwe kichwa na kiwiliwili kibaki. Pastor, si ukweli. Hii ilikuwa ni ng'ombe live 1,000. Fikiria hiyo, wewe mtu wa Mungu ninayeongea na wewe. Mama Jenna there, I want to encourage you. Utamfanyia nini Mungu? Tolee dhabihu ya shukrani. Tell your daughter atoe dhabihu ya shukrani mahali anashiriki. Either ni yeye ama ni wewe. That gives you a step ahead on what God does.
Amen. Amen.
Sawa mami? There is another step we normally take. Unatoa dhabihu kwa Mungu kwenye madhabahu. God bless you. Maana wewe utazitoa dhabihu nyingi, nawe una kazi nyingi, nawe utakuwa unasikiwa.
Amen. Amen.
Wewe hakuna kitu Mungu ataruka kwako.
Amen. Amen.
Wewe utakuwa unaomba unajibiwa. Na akikujibu mtolee Mungu dhabihu ya shukurani mbele za watakatifu na dhabihu ya substance.
Amen. Amen. Yes. Amen. Amen.
Ningesikia makofi mbele za Baba wa mbinguni.
Amen. Amen.
Huyu mchungaji anapenda pesa sana. Nimesema kwa kanisa lake kule yupo. Na akikwambia mami toa huko, toa hapa.
Amen.
I teach the right thing.
Amen. Amen.
Siendi hivi.
Eh, kweli.
Niende hivi, nitaenda hivi vipi hapo nimefika mimi mtu wa kwenda hivi kweli? Mama Anastasia, si nikuonyeshe kushoto, shika kushoto. Kama ni kulia nikwambie kulia.
Amen.
Kama ni straight kimbia mbio. Piga magoti, piga. Simama. Meza. Kwacha. Dhabihu 1,000. Si kitu kidogo. Dama haraka twende.
Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku, Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
Sasa sikia, number 1, mpaka uelewe Mungu anaongeaje. Wale mnaandika, lazima uwe ujue Mungu huwa anaongea vipi, ili kwamba ukiulizwa swali kama hilo unaweza kuelewa huyu ni Mungu ameniuliza, si shughuli zangu za siku wala si shibe ya muthokoi, yani ya mahindi yametwangwa, si shibe ya pilao, si shibe ya muhogo, si shibe ya ugali, mazufunenato, si shibe emeni ya chapati na ndengu ama chapati na ponyo ama maharagwe. Hii ni live zimo nate. Hii ni live kwamba ni Mungu amenizungumzia akaniuliza, sema utakacho. Kama una hakika huyu ni Mungu huongea, nakwambia hapo ndo mtu anachanja mbuga. Lakini nasema kwa jina la Yesu, kuanzia leo funguliwa masikio yako ya ndani. Funguliwa masikio yako ya ndani. Uanze kuelewa Mungu huwa anaongeaje. Ameni ni chache. Nitarudia mpaka mseme ameni yote. Na sasa mbadilike wana Hope Life. Mna tabia ya kwamba mpaka wahubiri wadai amen. Kuanzia leo hiyo tabia ikome. Kuanzia leo hiyo tabia ikome. Huo uzembe wa kuitikia maneno ya kiungu ninaukata, ninauondoa, ninaumaliza katika jina la Yesu. Ninaondoa uzembe.
Amen. Amen.
Huo ni uzembe wa aina yake. Mpaka mhubiri adai amen. Mbona wapendwa mseme amen? Mbona wapendwa? Hapa mufimase. Come on. Hallelujah. Ninasema kuanzia leo. Kuanzia leo utatambua vile Mungu huongea. Utatambua vile Mungu huongea. Mofesa. Kwa sababu kuna baraka zingine zinapita watu, maana hawajui kama Mungu aliwaongelea, aliwaongelesha. Yesu kweli ya wewe kuelewa, Yesu kweli ya kukusaidia.
Amen.
Umeng'ang'ana na mahitaji kwa muda mrefu, umesonga ukiwa mhitaji kwa muda mrefu, uliomba Mungu akaongea, lakini kwa sababu hujui huwa Mungu anaongeaje, sasa hata wewe basi watapatapa waombea hili, unahama kwa hili, waenda kwa lile, waenda kwa lile. Nasema kwa jina la Yesu, hiyo leo inakoma kwa jina la Yesu. Mungu ataongea na utajua Mungu ameongea na hutabahatisha tena.
Amen.
Hutabahatisha tena.
Yes. Amen.
Sasa usiposema amen, naja live nikwambie, mbona wewe na wewe na wewe na wewe hamsemi amen? Yu mwema unastahili moyo wangu sifa zako. Nasema kuanzia leo, narudia bwana, utaelewa Mungu huongeaje. Utaelewa Mungu huongeaje. Utaelewa Mungu huongeaje.
Yes. Amen. Hallelujah.
Unajua unafika level, unafika level unakuwa hubahatishi.
Amen. Amen.
Maana kama ni kulia umelia.
Amen.
Kama ni kuquote maandiko umequote.
Amen.
Kama ni kufunga umefunga.
Yes. Amen.
Kama ni kutulia ukatafakari, umetulia ukatafakari.
Amen. Amen.
Ukalia kabisa. Mimi nakwambia bana.
Amen.
Na kama hujafika hapo, sasa ninanena kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akufikisha hapo ili uondoke katika utoto wa kiroho. That is a different declaration now.
Amen. Hallelujah.
Hiyo amen ni chache, maana hiyo inaogopesha. Nimesema ninanena kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama hujafika ukalilia Mungu wako, ufikishwe hapo ndio utolewe kwa utoto wa kiroho.
Amen. Yes. Amen.
Na hiyo ni lazima.
Tukikwambia watu ulililia Mungu, wanafikiri ni ndoto. No.
Yeah.
Unasonga safari, unatembea, unaenda, vuka ya mamofisi ya tata.
Yes. Aha. Amen.
Unafika pale unaona kama unagonga, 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 nguvu zinaisha, unakaa, unakaa.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yeah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yeah. Amen. Yes. Amen.
Unaamka tena,
Hallelujah. Amen.
unaamka tena.
Yeah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Yeah.
Sasa unapita
Yes. Yes.
ukifika ng'ambo ile, sio yule ulikuwa unagonga.
Yeah. Hallelujah. Amen.
Sasa hapo si wewe tena kulungu, hapo si wewe tena, hapo ndio ile inaitwa umekutana na God.
Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Yeah. Kweli. Amen.
Ukijua vile Mungu huongea.
Yes.
Suleiman, soma mwisho hapo. Mungu akamwambiaje? Sasa ametoa dhabihu 100,000, 1,000, akamaliza usiku akalala, akaoteshwa ndoto hii.
Yes. Amen.
Mungu anamuuliza swali, naye alikuwa habahatishi, anaelewa vile Mungu huongea. Twende haraka, niende haraka.
Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku.
Yes.
Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
Omba utakalo nikupe.
Yes.
Sasa turuke twende First King chapter 4, mbele kule chapter 4 verse 29 to 34. 29 to 34. Na ile 29 peke yake utairudia mara mbili. Nahitaji kila mtu apate hii. Wewe umebarikiwa kufika kwa ibada hii, sema amen. Wewe umebarikiwa kufika kwa ibada hii.
Amen.
Umebarikiwa kufika kwa ibada hii. Wewe hutabahatisha tena. Wewe utaelewa Mungu huwa anaongeaje. Wewe hutakuwa ukimaka time tena. Wewe hutamaka time tena. Nasema hutabahatisha wewe. Utaelewa Mungu huwa anaongeaje. Na akiongea akikwambia kama ni mazito utamuomba, atayarahisisha. Akisema pitia mwanangu na kupenda, utapitia na mbele, atakutendea mambo makuu, atakuinua. Kipaumbele chako kifahamu, kifahamu, kifahamu. Ama sakapata. Na kama kipaumbele huna, nitakueleza siri ya kujua kipaumbele.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Nitarudia maneno hayo.
Yes.
Kama hujui kipaumbele, huwa kinaweza kuingia ndani ya mtu akakifahamu na kufundisha ujue kipaumbele.
Aha. Aha. Amen.
Wache kuchangamka.
Amen. Amina. Yes.
Hakuna kitu kibaya kama baba ama mama ama mzazi yoyote yule ama kaka senior awe na nduguzi ambao hawajui kufanya mambo, wanafanya kubahatisha bahatisha.
Yes. Hallelujah. Yeah. Aha.
Ananataseke soba. Nakufundisha hapa kabla nitoke kwa madhabahu haya, nitafikia hapo nikufundishe kujua Mungu huongea vipi.
Amen. Amen.
Unajua ukiingia ndani sana kimaombi, Mungu atakwambia pigia Pastor Benjamin saa hii.
Amen. Amen. Amen.
Nachukua simu umpigie,
Yes. Amen.
pigia Reverend saa hii. Lakini kabla hujapigia Reverend saa hii, pigia mama Hopland, hebu muulize Reverend yuko wapi?
Amen.
Hebu nenda kanisani, nenda ukaulize baba Cheo, 1 2 3.
Amen.
Usikie atakwambiaje. Huyo ni Mungu huwa anaongea hivi.
Amen.
Sikufundishi mambo ya Amerika.
Amen.
Mambo ya Amerika nitakufundisha nikienda Amerika. Siwezi kusimama hapa nikwambie when I was in America, in Washington DC, the Spirit of the Lord spoke to me before they took me to the airport. Sasa mimi sijaenda Amerika.
Yes. Amen.
Mungu huongea hata ndani ya matatu, huongea ndani ya taxi, huongea wakati umebebwa na tuktuk, huongea wakati umebebwa na pikipiki.
Yes. Amen.
As long as moyo wako you are
Hallelujah. Amen. Amen.
asime tofanane. As long as moyo wako.
Amen. Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Chukua hii baba, chukua hii. Nitatumia hilo neno mara mbili. Kuna mahali nitalitumia tena.
Yes.
Angusha baba.
Amen. Amen.
Bana mama, mbona zinaenda hivi?
Hazijaambatana.
Eh?
Hazijaambatanisha.
Asijafanya nini?
Hazijashikana.
Asijafanya nini?
Hazijashikana. Amen.
Leta hapa.
Hallelujah.
Shika hii. Inua juu, fanya hapa. Wengine hawaoni. Maana najua shida ya watu wengi.
Huyu ni Yesu, huyu ni mimi.
Good. Sema sema vizuri.
Huyu ni Yesu, huyu ni Anthony Kembo.
Good.
Huyu ni Roho Mtakatifu.
Itupe.
Amen.
Bana hawajaona hawa.
Hallelujah.
Tupa sana, wewe ukutupa sana wewe. Ah. Itupe kule juu kule. Imeachana. Tuachane na mzaa bwana. Piga Yesu makofi mazuri. Okamona. Sele mahatoya. Eh. Aliweka maneno maneno huku.
Maneno ya kukwaza mtu ndio waachane, lakini hakukuachana.
Unaona? Aliweka maneno maneno hapa ya kukwaza mtu ndio waachane, hawakuachana. What am I saying? Naongea hii pole pole.
Hallelujah.
Kama huja
Amen.
you should be attached.
Hallelujah.
Hii tunaita attachment.
Yes.
Oh, nienda shule bwana.
Amen.
Oh, nienda shule hii. Ni neno rahisi sana.
Oh.
Hii ni attachment.
Amen.
Kama uko attached, aongee. Uko ndani ya matatu, utajua ni Mungu ameniongelesha.
Amen. Amen.
Uwe unapika, utajua ni Mungu ameniongelesha. Uwe unakaanga mboga, utajua huyo ni Mungu huyo.
Amen.
Huyo ni Mungu, si mwanadamu huyo. Hii. Na hapo ndio utajua hii lile hitaji nimeliombea. Nimeliombea sana sana, lakini sasa Mungu ameniambia. Hebu niende maana sasa. Soma. First Kings. Kule nyuma mnasikia First Kings, Wafalme wa Kwanza, mlango wa 4, mstari wa 29 hadi 34. Ela 29 tutarejelea mara mbili. Welcome Dama.
Mungu akampa Sulemani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani.
Mungu alimwambia Suleiman, sema utakacho. Sema utakacho. Ah, umenifurahisha wewe. Ah. Yaani ng'ombe 1000 za kuteketezwa unanitolea mimi Mungu wa majeshi mimi.
Mimi Mungu wa majeshi, yani mimi Mungu wa majeshi. Angalia sasa hata uniangalie.
Amen.
Angalia sasa uniangalie. Mimi Mungu wa majeshi unanitolea yani sadaka za kuteketezwa 1,000.
Hallelujah. Amen.
Oh.
Amen.
Oh.
Mm.
Wow.
Amen.
Eh? Shh. Baba. Shh. Au umeniweza wewe Sulemani. Sasa sikia eh? Sasa Sulemani angalia. Sema. Sema utakacho nikupe. Hakuomba tajiri, hakuomba pesa. Kwa nini? Haya, endelea, endelea mpaka mwisho ndio niongee. Endelea mpaka mwisho ndio niongee.
Mungu akampa Sulemani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Hekima ya Sulemani ikapita hekima ya wana wote wa mashariki na hekima zote za Misri. Kwa kuwa alikuwa na hekima kuliko watu wote, kuliko Ethani Mwezrahi na Hemani na Kalkoli na Darda wana wa Maholi. Zikaenea sifa zake kati ya mataifa yote yaliyozunguka. Naye akanena mifano 3,000 na nyimbo zake zilikuwa 1,005.
Hiyo wana nyimbo ngapi? Wana nyimbo ngapi wewe? Baba Chengo ana nyimbo ngapi? Eh? Moja. Tina, una nyimbo ngapi? Dota Monica. Monica, una nyimbo ngapi? Teresia una nyimbo ngapi? Dota leo anaendelea kupona, Mama Wanjala anaendelea kupona. Ningemuuliza ana nyimbo ngapi? Rudia tena, nyimbo ngapi Suleiman alikuwa nazo?
Naye akanena mifano 3,000.
Ngoja, umeanzia tena pale. Ndio tushuke taratibu.
Naye akanena mifano 3,000
Mifano ni 3,000. Musyoka Wanzui ana mifano mingapi? Hata tusijibu, twende.
na nyimbo zake zilikuwa 1,005.
Nyimbo za Suleimani zilikuwa anga mavufe sileta. Nilipoenda Singida, ile kwaya nilienda kule ya Kiluteri, yule baba nilikuwa kwake ni mwalimu wa secondary school. Mkewe yuko katika ile, yule mama mkewe ni member wa ile kwaya. Sasa akani brief habari ya ile kwaya. Ni kwaya mbili na kwaya moja ina zaidi ya watu 100. Hilo kanisa ni kubwa. Akaniambia wana nyimbo 100 na nyimbo 100 na Sulemani zake ni 1,000, nyimbo ni 1,005. Hizo ni za mtu mmoja. Na ukimuuliza wimbo fulani unaitwaje, niimbie wimbo fulani, title yake atakuimbia bila kuchanganyikiwa, bila kurudia wimbo mwingine.
Amen.
Kuonyesha kuna faida ukiomba moyo wa Mungu. Hitaji I'm going there under by Isaac. Hebu endelea please, Wezite. Sorry, sorry, sorry. When you hear that, just leave me. It's between me and God.
Akanena habari za miti tangu mwerezi ulioko Lebanoni hata hisopo umeao ukutani.
Hii unaona miti inayotibu. Hii unaona inatumiwa na Wachina, aina ya miti ambayo inatibu. Wamefahamu vipi? Hekima hiyo ilikuwa kwa Suleimani. Alikuwa anaelewa. Mfunuo nimepata huo. Ukiupinga anza sasa kuupinga. Hauna wasiwasi. Mimi sisemi, siongei habari ya uganga, waganga wanaotumia mitishamba. Ninaongea habari Ya miti ambayo inatumiwa kiutafiti, inasagwa, inaanikiwa jua ama inachanganywa, inatengenezwa kuwa ile tunahitaji.
Yes. Aha.
Kuna herbals na hizi zingine. Mami, remind me, kuna herbals kule zinaitwaje? Eh? Supplements. Thank you mami. Thank you, God bless you. Kuna herbals na supplements. Zote ni moja. Herbals hazijaingia katika utafiti. Wenye kutengeneza herbals hawajafika sana katika utafiti fulani. Lakini supplements ni kitu kimepimwa, kimekaliwa na madaktari, kikapimwa, kikapasishwa.
Amen. Amen.
Yote inatokana na miti. Mwanzilishi kama sikosei, ukipinga pinga, I have no option, maana kupinga ni hiari. Suleimani
Amen.
alifunuliwa akafahamu miti.
Amen.
Miti. Huu mti waitwa fulani, uzuri wake ni huu, huwa unafanya hivi, huwa unafanya hivi.
Amen. Amen. Amina.
Huu ukiunwa homa yaisha.
Amen. Amen.
Huu ukiunwa kama ulikuwa na mchafuko wa tumbo hata latulia.
Amen.
Huu ukijipaka, ukioga na huu hata ni waajabu sana. Kama ulikuwa na upele upele unaisha. Kama ulikuwa na warara waisha. Huu ni mti huu, huu ni wa mboga. Haya ni majani ya mboga. Huu ni mzuri sana. Pepele pepelele, pepelele, lepelebe, pepelelele.
Amina. Amina. Amen.
Rudia hapo kwa miti, maana hata hawa wanaonisikiliza hapa wana shaka ya kile nimeongea.
Akanena habari za miti tangu mwerezi ulioko Lebanoni hata hisopo umeao ukutani.
Hata hisopo ufananga ya bahaka atozizeye. Yesu alipoitisha maji walimpa nini? Siki na nyongo, wakaiweka kwenye hisopo akadazi.
Aha.
Ufe na magazi. Haleluya.
Amina.
Hisopo.
Amen. Yes.
Yu mwema. Oh, yu mwema Baba. Yeah. Anastahili. Shikilia hapo hapo, andika notes. Mungu anapendezwa sana. Hiyo point waandika ile point mahali umefika. Lakini waandike 1/1, 1/2, 1/3. Nimekupa hiyo lugha, nitakufundisha how we write notes. Ask what you know is God's desire for you to do for him, for his people, or in service. Uliza kile ambacho ndio tamanio la Mungu juu ya watu wake, juu yake yeye, ama katika utumishi. General, general service to work, rendering service to work, to God, yani kazi ya kijumla. Hakikisha, na narudia tena, hakikisha wakati unauliza Mungu, kama ungepewa kipaumbele, uliza kitu ambacho ndilo tamanio la huyo Mungu. Utumishi, kutumikia watu wake, kumtumikia yeye mwenyewe. Ongezea. Number 2. 1/2. And the reason why we don't ask God's desire ni kwa sababu we are far from 6:33 Kiswahili. Sababu inayotufanya tusiulize kipaumbele cha Mungu ni kwa sababu tuko mbali sana na andiko hili.
Mathayo 6:33. Andika notes zako vizuri. Kinachosababisha uombe sana muda mrefu na ujibiwi si habari ya kwamba ni mtoto wa kiroho, si habari ya kwamba ni nini, si habari ya kwamba hujakuwa, hujakomaa. Sana ni kwa sababu nia yako sio ile ya Mungu. Mathayo 6:33 iko mbali sana na wewe. Ufikata ya bahanda. Let me speak something here. Attach this what I'm about to say. Unganisha hiyo na hiyo hiyo point. Naweza kuandika hapo 1 stroke 2 B. 1 stroke 2 B. Andika hapo. Unajua kama wewe, hebu hiyo point iache hivyo hivyo. Iache hivyo, nitakwambia. Nitakwambia hiyo point. Ni. Umeandika? Hebu soma kwanza.
The reason why we do not ask for God's desire is because we are far much behind from Matthew 6:33.
Eh?
Oh, sorry.
Soma. Sasa wewe Karo unasoma na tena uweke microphone karibu. Haya, soma. Ungepokea whichever language, lakini weka microphone. Haya, soma.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mathayo 6:33.
Bali utafuteni. Sasa mimi siku kule juu sitaenda kule juu sababu ya muda. Sitaenda kule juu na sitaenda baada ya hapo. Wewe kasome wewe, kabla tujafika hapo kulikuwa kunaendelea nini? Kajisomee. Sababu ya muda. Jukumu kubwa ulilopewa ni kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki ya Mungu. Yale mengine, majumba, magari, sijui nini, waongezewa.
Amen.
Kuna vitu Mungu hunishangaza. Angabazu pintelela. Nimeshangazwa na Mungu.
Amen. Amen.
Baba.
Amen.
Nilikuwa hapa lini? Thursday. Thursday, Friday. Sawa. Thursday nikawa na wakati mgumu. Friday juzi wakati mgumu. Baba. Hiyo sikia baba nikwambia, unajua vitu vingine mimi na address wewe, maana wewe sana sana ndio unafahamu. Kuna wewe hapa. Kabla nije hapa pale mbali nikawa nauliza Mungu, hivi Mungu unataka kuniambia hujanisikia?
Amen. Amen.
Nilipomaliza hapa niingia pale, angalia M-Pesa yako. Hai.
Amen. Amen.
Hiyo hai.
Amen.
Hai.
Amen.
Baba.
Amen.
Jana.
Amen.
Wacha.
Amen. Amen.
Wacha. Leo asubuhi. Wacha.
Amen.
Listen, listen, listen.
Amen.
Listen, Pastor Benjamin. Mimi naomba niseme kweli.
Amen.
Mimi sitafuti Mungu bure.
Amen.
Never. Never, baba.
Amen.
Bufika nduza.
Amen.
Unajua angenijibu Thursday, ninge relax.
Amen.
Sikiliza kila mmoja. Wewe Mungu anakusubiri.
Amen. Amen.
Mungu hana shida.
Amen.
Mungu anakusubiri wewe.
Amen.
Ufike mahali anataka wewe ufike.
Yes.
Na ukifika utamwona huyu Mungu.
Amen. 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 Hallelujah.
Na ninasema kwa jina la Yesu, ufakata yaba.
Amen. Yes.
Hii yaendelea.
Amen.
Haitakoma.
Amen.
Movie na ziketaya.
Amen. Hallelujah.
Yaendelea.
Yes.
Listen.
Hallelujah.
Wewe nitakuombea wewe.
Amen.
Ile process ya amani hata wewe utaweza.
Amen.
Na sukari itashuka kwako.
Amen.
Na hutatumia dawa tena.
Amen. Amen.
Kama yule mama yule Amemwezesha yule Mungu huyu wa majeshi.
Hallelujah. Yes. Amen.
Ikiwa tarehe 14 ndio ilikuwa kilele changu.
Uh-huh.
Tarehe 14 ilikuwa hali mbaya sana.
Mm.
Tulishinda pale Bongo, mimi na mami mshindi huyu.
Mm.
Lakini wote hawakujua moyo wangu ulikuwa wapi.
Amen. Mm.
Sasa kama yeye aliwezeshwa,
Amen. Hallelujah.
hata wewe unawezeshwa.
Amen. Amen. Amen.
Kwa nini nimeongea hiyo?
Yes.
Kwa nini nimeongea hiyo?
Uh-huh.
Nilichosikia kule, nilichosikia pale Bongo, daktari akiniambia,
Mm. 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 Mm.
mzee, utaanza kutumia dawa.
Mm.
Nikapause.
Mm.
Maana usipotumia madawa wewe
Mm.
itaanza ku affect organs, the main organs, main body organs.
Mm. Mm.
Kawa na wakati mgumu hapo. Sasa wengine wanatakana kuingia, sasa mimi niko pale, sijamwambia ndio, simwambii la. Kamwambia sawa, nimekusikia, nitatumia. Nilipotoka pale nikiomba, kaambiwa hii nishaisema hapa, ninaongea.
Mm. Mm. Amen. Eh.
Kaulizwa, wewe una watoto wangapi wanakuangalia kama mfano?
Amen.
Ilikuwa iliregelewa nilikuwa kwenye kiti kule, lakini sasa ikaja tena.
Mm. Mm.
Sasa ni wengi, ni watoto wengi. Okay. Na ukisema hutatumia alafu affect the main organs, mama aulizwe what happened, sema huyu aliambiwa atumie dawa akakataa, akakaa na yeye ni mwalimu wa neno,
Mm. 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 Akata. Amen.
hata hii ndio inamletea shida. Sasa kidneys, ini, bla bla, beyond repair. Shida hiyo itakuwa nimejiletea mwenyewe ama nitasema ni imani. Msijibu, maana hamna jibu. Mwenye jibu ni mimi. Wanafikiri na changa mbuga nakuleta mahali baba.
Amen.
Siongei point hapa. Maana nilikuwa naongea mambo ya ofisi.
Mm.
Mbona nikaenda huko? Naja.
Mm. Amen.
So kile nilichokuwa nacho hapa to me ni restoration.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Eh?
Amen.
Kwa kwenye mizani tu.
Eh.
Najua now I'm okay.
Eh. Yes. Amen. Amen.
Now I have abafufe manane.
I'm okay. Yes.
Now I am okay.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Sasa Mungu ameniwezesha.
Yes. Eh.
Kama naweza kukwenda kwa hii hata ya maando na mahukata.
Yes. Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Amen.
Kama ni kumpigia Yesu makofi, mpigie Yesu makofi mazuri. Sema yes.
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 Amen.
Even a third day, even a fourth day, anima sipenda kanasa.
Yes. Ah.
As long as ninafanya vile uliona nikifanya.
Yes. Amen.
Amen. Sema wale wao shetani.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo sikia. Sikia.
Amen.
Unapona na utafunga sana.
Mm. Amen. Amen.
Kwa hivyo leo ni ukubali hiyo training yake, maana hiyo training yake ni ya kufunga.
Mm.
Kumbe nilikuwa naogopa bure.
Eh.
Watu hufunga wakiwa na sukari, hela, diet.
Amen. Mm. Amen.
Shida kwa wapi?
Amen.
Kwa hiyo Mungu huyu atakaye kunenenea atakupa hela ya diet.
Amen. Amen. Amen.
Nikwambia kama yule mama Mungu wa majeshi amemwezesha, hata wewe utawezesha.
Eh. Amen. Amen.
Watu wa Mungu simseme hey.
Amen. Eh.
Watu wa Mungu Wacha mimi hapa niwape hizi notes, niwagusie kitu chengine, nimalize ibada.
Eh. Amen. Amen.
Maana sasa ni saa 6:15. Na my bishop, I love my bishop. Huwa anasema kufikia hapo kama wewe hujashika, utashika kweli?
Amen.
Yaani kufikia hapo wewe hujashika.
Eh. Eh.
Amen. Nilianza saa ngapi? Saa 5 na 20. Bado dakika 5. Tumemaliza 55 minutes. Nani yuko bored hapa? Kuna mtu bored hapa? Au kuna mtu amechoka hapa yuko bored yani na kukaa? Kwa ibada kama hii uwe bored.
Hallelujah.
Hebu soma. Tafuteni kwanza, tushasoma hiyo. Haturudi twende. Hapa nimesema hivi. If the scripture number 2 is not in you, ask God to give you.
Amen.
Psalms 51 verse 10. Hivi ndio vitu. Unajua Reverend, mimi nikikaa sina mablanketi, sina kitanda, godoro langu liliisha. Sasa nikiomba ni godoro, hata shamba sina. Godoro limeisha. Wewe unachukua saumu yako kwa godoro. Achana nayo mambo.
Amen.
Ombea watu waokoke, ombea ndugu zako waokoke, ombea watu wa nyumbani waokoke, ombea wengine waachane na ulevi.
Amen. Amen.
Ombea watu, ombea Kenya. Kenya hii ina shida nyingi. Kenya ina mashida mengi plus plus. Yanangojea watakatifu wa Mungu wadondoke na machozi kwa ajili ya vijana wale wanaumia, kwa ajili ya wamama ambao wanadondoka na machozi, hawajui makaburi ya watoto wao wako wapi. Oh, kanda basi, ningetaja nikataja nikataja.
Amen.
Amen.
Hayo ndio mahitaji. Huo ndio moyo wa Mungu huo. Nini? Kama hiyo haiko ndani mwako, kama huwezi kutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, kama hii itakusaidia. Ingia kwa maombi sasa, uliza hii.
Amen.
Hii, haya soma. Hakuna mtu ataniambia hajasikia.
Zaburi 51:10. Ee Mungu, niumbie moyo safi,
Niumbie moyo safi,
Amen.
uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
uifanye upya
Yes.
roho iliyo tulia.
Tulia ndani yangu.
Kwa hivyo hapa uliza Mungu akupe moyo mpya na roho iliyotulia.
Safi iliyotulia.
Amen.
Roho yako haijatulia, inatapatapa. Tuliza roho. Uliza mahitaji ya Mungu mwenyewe.
Amen.
Mungu ana mahitaji yake.
Amen.
Amen.
So create in me a clean heart
Hallelujah.
and renew a new spirit within me. Yaani moyo wako uumbwe upya.
Amen.
Moyo wako hauko sawa.
Amen.
Upya.
Yeah.
Upewe moyo safi. Alafu uundiwe ndani yako, akuundie roho iliyotulia.
Yes.
Amen.
Maana ile roho ya kutangatanga hii ndio iko ndani. Sasa uliza roho ya utulivu.
Amen.
Adabuzi taka.
Hallelujah.
Wanalilia wajukuu wako, wajukuu wako hawana shida. Approach God kwa njia nyingine.
Amen. Amen. Hallelujah.
Come on. Come on.
Hallelujah.
Come on.
Jesus. Hallelujah.
Tuone mwingine. Second Kings 2. Twende haraka akambatasi. Shekelema. Come on. Hata sitaenda huko. Sitaenda huko. Yes, Second Kings chapter 2, achana nayo. Andika notes. Nimesema ujue moyo wa Mungu.
Amen.
But unless, na kuandika notes zako. But unless you have passion in you. Watu wengi wamekosa passion. Underline the word passion. Weka star the word passion. Many Christians don't have passion.
Nilitangulia kukuambia nitaongea vitu vingi attached. Usinilaumu. Sijachanganyikiwa hata kidogo. Nimekupeleka step by step. Ana Kazungu, you are doing a very good job. Jana tulikuwa na ndugu mmoja wa sehemu za Mwatate. Mbia dadi, huwa niko naingia kwa online. Ninaona. Tukaongeongea, ananiambia, but you know what? Vile huwa mnafanya is far much better hata kuliko ile.
Amen.
Maana huwa mna summarize the message and the teachings. Na ile huwa iko very clear to us.
Amen.
Congratulations. Pigieni yule baba makofi.
Amen.
Ile ya performer uliandika vizuri sana, alikamata.
Amen.
Nyingine nahitaji uniwekee ni the 7 inspiration
Amen.
steps, step nani points. Put that one. Hiyo inangojewa kwa hamu sana. The 7 inspiration points.
Amen. Amen.
Hiyo inasubiriwa kwa hamu sana. Na nikamwambia it was only for 15 minutes, 17 minutes. Hata alishangaa. Na ni ukweli. It was only for those minutes.
Amen.
Sasa wewe huwezi kuniambia ati umechanganyikiwa hapa. Utachanganyikiwa vipi wewe?
Aha. Amen.
Kama ibada kama hiyo hujashika kitu, ni ipi tena unataka watu watafute Mungu jinsi gani? Na nimekupeleka step by step. Nasema hivi, kuomba moyo wa Mungu.
Amen.
Kama huwezi kuomba moyo wa Mungu, mwambie akuumbie huo moyo safi na roho iliyotulia.
Amen.
Step umechukua. Na ili uombe moyo wa Mungu, you must have passion. Passion maana yake ni nini? Kia. Maana ya passion ni bidii ya moyo, juhudi ya roho. Bidii ya moyo, juhudi ya roho. Moyo wenye bidii, juhudi ya roho. Yaani hata ukilala ukiamka, hilo ndilo unawaza. Kazi ya Mungu. Niwaambie kitu kitafanya nibarikiwe. Angalia, ukimaliza kuandika angalia mbele kila moja. There's something itafanya Mungu anibariki. God is going to bless me abundantly above, zaidi ya vile amenibariki.
Amen. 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 Amen.
Moyo wangu uko kumjengea Mungu nyumba, si moja.
Amen. Amen. Amen.
Building churches, constructing churches here and there.
Amen. Amen.
Hiyo ni one. Two, moyo wangu na passion ya wajane.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Nimeelewa vile wajane huwa wanasumbuka.
Amen. Mm. Amen. Mm.
Na binti alikuja hapa juzi, kaongea, kanieleza,
Mm.
akadondokwa na machozi. Akadondokwa na machozi. Kwa nini alidondokwa na machozi? Hiyo sitaongea, maana nikiongea ni makosa. Lakini nikachukua kile kilimdondosa machozi. Na nisikize kimakini.
Amen.
Kilichomdondosa machozi nikakiconnect na mama aliyeachiwa watoto na ni mjane.
Mm. Yes. Mm. Mm. Amen. Amen.
Wajane watoto wao mara nyingi huenda shule bila kula.
Amen. Mm.
Wanakula one meal. Ungekaa na mjane akupe story yake, ungeshangaa. Mjane vile huwa analea watoto kufikia wakue, uliza mjane atakwambia, kwa hiyo moyo wangu
Amen.
attached na wajane.
Amen.
Nakwambia hiyo, Mungu ameona moyo wangu.
Amen.
Mungu ameona moyo wangu. Na wale ambao wazazi wenu mlilelewa na wazazi ambao ni wajane, you will agree with me kabisa.
Amen.
Anko hakuangalia, listen. Mjane ni mtu wa kuangaliwa.
Amen.
Soma Biblia vizuri.
Amen. Amen.
Number 3, mayatima.
Mayatima.
Mm. Amen. Mm.
Kama moyo wako uko huko, au hivyo ndivyo vitu ukiomba baraka yoyote, Papa Henry, God gives you.
Mm. Amen. Amen. Amina. Mm. Amen.
Wataka pikipiki?
Amen.
Pikipiki. Njoo huku nimekuambia mimi kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa nimekuambia habari ya passion. Na huwezi kuwa na passion kama moyo wako haujakuwa attached. Andika hiyo. Kama moyo wako haujashikanishwa hivi hivi, huwezi kuwa na passion. Hii nitaendelea kutoka hapo, na ndio nitakuja kukufundisha kuwa attached Kiswahili ni nini. Wewe nasema kwa jina la Yesu,
Amen.
kama kuna ombi na kuombea, I summarize, moyo wako uumbwe upya, uumbwe upya. Mwambie Mungu, niumbie roho safi na moyo uliotulia upya tu. Ukiumbiwa moyo upya ndani mwako, akupe moyo wa bidii, wa juhudi, bidii ya moyo, passion. Mtu ambaye yuko na passion atatoa unga wote, hata sukari iliyobaki atatoa peane, maana ni passion.
Amen.
Atalipia mtoto wa mtu fee, atachukua hela, ataitoa ya fare ya mtoto, anarudi shule, ampatie mjane, mwambie chukua hii, mimi chukua. Na jioni atengeneze uji, alale na uji. Why? Because of passion. So that passion, you can only have passion, three, if you are attached to God. Have you written that, Papa? Yes. Na nitaanzia hapo. 1 minute, 1 hour and 7 minutes. Namalizia hapo. Baraka zako zote ziko hapa kwa passion. Ukiulizwa swali, wataka nini? Na maana sasa tumwambie Mungu mambo ya kuinua biashara yako. Ile ni kitu kidogo sana kuinua biashara.
Amen.
What can you answer God? Hiyo ndio nilianzia. Nimerudi pale. Ukiona watu wanafanyiwa vitu, Mungu amewafanikisha. Tena hata wana connections, connections na connections.
Amen.
Ni kwa sababu Mungu ameona hawa nia yao si wao, si matumbo yao.
Amen. Yes. Amen.
Nia yao ni utumishi.
Yes. Amen.
Simama kwa miguu yako miwili na Mungu akubariki.
Amen.